Kwanza nianze kwa kupongeza chama cha madaktari kwa kuendelea kufanya kazi ambayo ni ya muhimu sana, ambayo leo tuna marathon ya madaktari. Na ukisikia marathon ya madaktari sio tu kwamba wanafanya marathon, lakini ni katika hamasa ambayo inatakiwa ipokelewe na Watanzania, kwa sababu kila mahali tukifanya mazoezi maana yake tutaongeza umri wa kuishi, tutapunguza magonjwa, lakini tutapunguza pia, kwa sababu tukiangalia mfumo wetu wa afya kwa sasa asilimia zaidi ya 70 unachangiwa na mfuko wetu wa bima ya afya. Maana yake nini? Tukipunguza magonjwa, maana yake tutakachofanya tutapunguza pia kumaliza fedha kwenye upande wa mfuko wetu wa afya. Lakini kikubwa pia ni washukuru madaktari wenzangu kwamba wamekuwa ni watu wenye moyo thabiti sana katika kutoa huduma za afya. Leo tunazungumzia kupungua kwa rufaa za nje kwa asilimia 97. Lakini unapozungumzia kupungua kwa rufaa za nje kwa asilimia 97, moja, kwani tulikuwa tunaenda nje. Moja, tulikuwa tunafuata skill, brain ambazo tulikuwa hatuna hapa nchini. Lakini ya pili, tulikuwa tunafuata teknolojia. Lakini unaweza ukanunua teknolojia lakini usiweze kuwa na brain ile ambayo umepata. Madaktari wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuingiza fedha nyingi kwenye eneo la elimu na madaktari wetu kuwa na moyo wa kutaka kuja kuwahudumia Watanzania wenzetu, wamekwenda kusoma, wamesoma ndani ya nchi, wamesoma nje ya nchi, leo wanawasaidia Watanzania wenzetu hapa hapa ndani ya nchi yao. Lakini pia umeona huko nyuma tulikuwa tunakwenda nje sana, tunakwenda India, Ulaya, Marekani, watu wanakwenda, la tulikuwa tunakutana na wenzetu kutoka nje mataifa yetu yaliyotuzunguka ya Afrika. Leo mataifa ya wenzetu umeona wamekuja wamesign mkataba na JKCI, wamesign mkataba na Muhimbili, wamesign mkataba na Moi, na wanasign na taasisi zingine za kwetu. Maana yake ni nini? Kazi aliyoifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuinject zaidi ya trilioni 3 kwenye afya kwa miaka hii miwili imeleta impact kubwa ambayo imepunguza kwa asilimia 97 wa Tanzania kwenda nje, lakini wakati huo huo imevuka nje ya mipaka yetu. Maana yake tumekuwa sio solution tu kwa taifa letu sisi, lakini imekuwa ni solution kwa mataifa yaliyotuzunguka. Maana yake walikuwa waende India watumie gharama kubwa, lakini leo karibu na wao kuna huduma ndani ya nchi yao. Kikubwa niendelee kuasa wenzangu, najua kuna changamoto nyingi, najua tunakutana na mambo mengi, niendelee kuwaomba, wameona wenyewe moyo wa serikali yao kwenye kuhudumia na kufanya mapinduzi makubwa kwenye eneo la afya. Wao ni mashahidi mapinduzi makubwa ya teknolojia yanayofanyika, wao ni mashahidi mapinduzi makubwa ya infrastructure yanayofanyika, wao ni mashahidi mapinduzi makubwa yanayofanyika kwenye eneo la kutoa elimu. Kwa mwaka huu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametukubalia, ametupa zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kupeleka madaktari ndani na nje ya nchi. Maana yake tunategemea baada ya miaka mitatu minne ijayo tutakuwa na maspecialist wa kutosha kutoka tasnia mbalimbali. Hiyo ni kazi anayofanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunasema yamefanyika hayo kwa kuinject fedha chache sana kwenye mfumo ambao ni sio zaidi ya trilioni 3. Kwa mwaka huu ilikuwa ni trilioni 1, mwaka uliopita trilioni 1.3, kujumlisha na uliofuata inaenda trilioni 3. Lakini tujiulize sasa kwamba leo kama tutakubaliana kimsingi kama nchi, tumewekeza kwenye airport zetu, ni mali ya Tanzania, ni mali ya Tanzania. Leo ni mali ya Tanzania, imebaki kuwa mali ya Tanzania. Lakini ukienda wanaotoa huduma pale, kutoa huduma za watu, kutoa huduma za ndege, hawaendeshi Tanzania, Watanzania wenyewe. Kuna Swissport wanafanya ile kazi. Leo kwenye mbuga zetu za wanyama, tuko kwenye mbuga za wanyama, waliowekeza kwenye mbuga zetu za wanyama ni watu kutoka mataifa mbalimbali, wanatoka Ulaya, wanatoka Marekani, wanatoka Uarabuni, wanatoka Asia, wanatoka kila mahali, wamewekeza. Waliowekeza kwenye magari yanayopeleka watalii ndani ya mbuga zetu, wanaopeleka kwenye milima yetu ya Kilimanjaro ni wawekezaji binafsi. Maana yake serikali Ina mlima wetu wa Kilimanjaro, ina mbuga zetu, imeendelea kuretain kama ni mali ya Watanzania, lakini sekta binafsi ikaja pale ikawekeza na tukaendelea kufanya biashara na serikali ikakusanya kodi ambayo inachangia 18% ya bajeti ya nchi. Leo tuna bandari yetu inayochangia 37%, na leo hiyo 37% ni trilioni 7 tu ndio inazalishwa kwa mwaka pale. Manake tukienda kufanya uwekezaji mzuri pale tunapata trilioni 26. Maana yake ni nini? Tutaenda kupata fedha nyingi sana ambazo sasa zinakuja zaidi kuboresha. Leo tuna shida, unatangaza nafasi 500,000 za madaktari wa famasia na manesi, unapata wanaoomba zaidi ya 16,000. Leo tuna shida, unatangaza nafasi 20,000, wanaoomba ni 300,000, lakini unahitaji watu 20,000. Maana yake anachokifanya rais wetu ni kucreate ajira. Leo ukiwekeza kwenye bandari tukapata trilioni 26, hata ile uwezo wa nchi kuajiri Watanzania wengi, kuajiri walimu wengi, kuajiri madaktari wengi, kuajiri manesi wengi, kuajiri wanasheria walioko mtaani, serikali itakuwa na uwezo wa kufanya hivyo kote duniani. Leo mmeona baada ya sisi kupoteza na wale wapiga debe, kwa sababu mimi nawaita wapiga debe, baada ya nyie kutoa coverage kubwa ya kutosha kwa wapiga debe, wenzetu wale wakatuacha sisi tunapiga debe. Leo nchi zilizotuzunguka zinakimbilia kule kule tuliko kwenda sisi, wanataka kuwavuta nchi yao kwa kutumia maneno ya wapiga debe kuwaambia kwamba Tanzania haiko serious na uwekezaji. Maana yake ni nini? Sisi wa Tanzania tuende kwa simamia kama ambavyo madaktari wetu wameonyesha Muhimbili ya mwaka 2015 kurudi nyuma na Muhimbili ya leo 2023, JKCI ya miaka 4 iliyopita na JKCI ya leo sio hiyo. Kama walivyoonyesha madaktari wetu wakafanya mapinduzi kwenye eneo la afya, kama ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu walivyoona moyo wa madaktari wetu kufanya mapinduzi kwenye eneo la afya, akawapa hela za kutosha na wao wakazisimamia na wakasimamia zile teknolojia na wakawatibu wa Tanzania. Leo tumepunguza kwa 97%. Twendeni eneo la kufanya mapinduzi ya uchumi kwenye nchi yetu. Tukikubaliana kwenda kufanya pamoja mapinduzi kwenye nchi yetu na madaktari wetu, walimu wetu, manesi wetu na watoto wetu. Na leo mnajua nyie kazi iliyofanyika na serikali mpaka private sector ikaanza kusuffocate ilipoboresha elimu zetu. Maana yake na ukitaka kutengeneza nchi, boresha kwenye eneo la uchumi, boresha kwenye eneo la elimu. Huwezi kuboresha elimu ya nchi bila kuwa na uchumi mkubwa. Maana yake tukienda kuwekeza kwenye eneo kuongeza nguvu zetu kwenye eneo la uchumi na tukamuunga rais kwenye mapinduzi yanayofanya ya uchumi, basi tutawekeza kwenye elimu, tutaboresha afya na sekta zingine zote. Asante sana.
Swali moja la mwisho mheshimiwa, tuzungumzie medical tourism katika kukuza uchumi lakini pia kusaidia sekta ya afya.
Yes. Moja, nikizungumzia medical tourism, ndio hicho nilichokisema. Ndio hicho nilichokisema leo utaona, leo utaona, leo utaona. Ndio maana Malawi wamekuja, Rwanda wamekuja, Msumbiji na nchi zingine wanakuja sasa kwetu. Manake hiyo tunasema ni medical tourism. Lakini sio hilo tu, leo tunazungumzia wanakuja kwenye kampasi hii ya Muhimbili kwa maana ya Moi, JKCI, Muhimbili na sehemu zingine. Lakini tunaenda mbali zaidi. Sasa hivi tunaenda kanda ya Magharibi, Kigoma. Rais wetu ameshatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza hospitali ya kisasa ya kule kanda ya Magharibi ya kanda. Lakini kimsingi tunataka kule kwenye hiyo kanda sio itokee hospitali ya kanda, itokee Muhimbili nyingine, kiasi kwamba kule kanda ya Magharibi wamalizane huko huko, hakuna sababu ya kuja Muhimbili. Maana yake ndio maana tunaongeza input mkubwa kwenye fedha kwa maana ya kusomeza wataalamu wengi zaidi. Maana yake DRC, Burundi, Rwanda na watu wengine waliozunguka eneo hilo hawatakuwa na sababu ya kuja Dar es Salaam, maana yake watabaki kanda ya magharibi. Lakini vile vile, kwa hiyo tunataka tuwekeze. Tumeona Mtwara juzi tulikuwa na waziri mkuu, mliona nako Mtwara tunaenda kuwekeza kwa maana ile kanda ya kusini, na nayo kule tunaenda ile hospitali nayo inaenda kujengwa, sio tu kujengwa kwa standard ya kuhudumia Tanzania, tunataka iwe ni catch area ya medical tourism, watu waanze kuja kutoka mataifa mbalimbali. Na moja tunachokifanya, moja uzuri kwetu, hata wenzetu wenye huduma hiyo, watu wao wakiangalia huduma, gharama ya huduma kule kwao na gharama ya huduma kwenye nchi yao kwetu inakuwa karibu, kwa hiyo rahisi zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine wanaamua kuja kwetu, wanafanya hivyo. Lakini tusisahau jambo la amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu.
Kwamba leo umoja wetu na mshikamano wetu, na ndio maana mimi siku zote tunakemea wapiga debe ambao wanataka kutugawanya. Ulisikia wengine walitaka kuleta siasa za Zanzibar na Tanzania bara, ambao ni watu wanaotuchanganya. Leo utaona wenzetu walipoingia kwenye matatizo Sudan, walitafakari wakasema ni sehemu gani ambao tukipeleka watoto wetu, moja, watafundishwa kwa standard inayokubalika duniani, lakini ya pili watapata mazoezi ya kutosha na watawaona wagonjwa, lakini penye utulivu na tuna uhakika usalama wa watoto wetu. Wenzetu walipoingia matatizo wa Sudan, wameona kwa nchi zetu zilizotuzunguka za Afrika, waje chuo kikuu, waje hapa Muhimbili na wafundishwe watoto wetu na madaktari wetu. Maana yake viwango vyetu sio tu tunakubali sisi ambao tunasimamia eneo hilo, zinakubalika kwa wenzetu Afrika na zinakubalika duniani. Na kikubwa tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuingiza resources kwenye eneo la kujenga skill, lakini zaidi tuwashukuru wale ambao wao wamejitolea muda wao, kwa sababu leo ukisema kusoma ukawa super specialist unaumia kiroho, kimwili. Anatumia nguvu nyingi sana, ana sacrifice sana kusoma. Sio kila mtu anakubali kusoma mambo magumu hivyo kwa ajili ya kuja kuhudumu. Watu wengine wanaweza wakafikiri wanasoma kwa ajili ya career yao. Nataka kuambia output kwa nguvu wanayoitumia kusoma hiyo profession, angetumia hiyo nguvu kama kweli ni swala ni fedha, nataka kukuambia wala angetumia hiyo nguvu sehemu nyingine angepata fedha nyingi zaidi. Lakini ni kwamba wana moyo wa kuleta mapinduzi na kuhakikisha kwenye eneo hilo tuko salama. Sasa wameamua kukaa darasani, wanatulia, wengine wanaacha familia, wanaenda nje ya nchi, wanakuja na skill, wanatumia nguvu nyingi. Sasa hivi wako wachache sana, kwa hiyo wanachoka sana, hawapumziki sana, lakini wameendelea kuisaidia nchi yetu. Na leo habari yetu imeenda sehemu mbalimbali. Sio tu watu wanakuja kwa kutibiwa, lakini wakipata machafuko kwenye maeneo yao, sehemu ya kukimbilia ambao wanadhani ni salama kwa watoto wao, lakini watapata skills ambazo zinakubalika kidunia, wameiona Tanzania. Lakini kumbuka kuna mataifa mengine hapa Afrika kama mawili matatu manne ambayo kidogo yametuzidi kiuchumi, lakini bado sisi tunaonekana tunakwenda vizuri sana na ni sehemu iliyotulia. Hayo ndio ya msingi ya sisi.
Naitwa Deus Milaka, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, lakini vile vile ni daktari bingwa nikifanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Sisi kama chama cha madaktari tuliandaa marathon tulioita Doctors Marathon ikiwa na malengo matatu. Moja ni kwanza ni kuamsha ari ya watu kuwa na bima za afya, kwa sababu tuliona kwamba mpaka sasa hivi tunapozungumza asilimia ndogo sana ya watu wako kwenye skimu mbalimbali za bima. Kwa hiyo tukafikiri tuje tulizungumze hadharani na labda tunaweza tukapandikiza chembe ambayo itasaidia watu wengi kuingia kwenye mfumo wa bima ya afya. Lakini namba mbili ilikuwa ni kuwaonyesha wananchi kwa vitendo kwamba yale tunayowaambia kwamba kufanya mazoezi ni kitu kizuri, sasa tuwe wa mfano, tuwaonyeshe kwamba jamani, sisi tunawaambia fanyeni mazoezi, lakini na sisi sasa tunataka tufanye mazoezi. Na wazungu wanasema seeing is believing. Kwa hiyo wakituona sisi, nafikiri ile chembe ya kufanya mazoezi wataanza kufanya, in a way itawasaidia wao kupambana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na lengo la tatu kwa kweli ilikuwa ni kutafuta vifaa vya emergency, ambapo kuna hospitali ambazo sisi tumeziona kwamba zina uhaba sana mkubwa wa vitu hivyo. Kwa hiyo tutachukua pesa kidogo, tutanunua, tutaenda kuwapatia kama njia ya kuonyesha kwamba jamani, kitu hiki kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni hayo malengo matatu ambayo tulisema tufanye mwaka huu, labda tuone namna ambavyo tutaweza kwenda. Mafanikio ni makubwa sana. Kwanza sikutegemea kama nitapata mwitikio mkubwa wa madaktari, na hasa kwenye siku kama ya leo ambayo ni Jumamosi, ambayo watu wengi wanataka kupumzika, madaktari wengi wanataka kufanya part time kwenye hospitali za private. Kwa tulifikiri labda tusingepata mwitikio kama huo ambao tumeona, lakini kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na nimefurahi sana. Basically kwa niaba ya chama cha madaktari tumefurahi sana kwa mwitikio, na wananchi pia ambao wamekuja kukimbia na sisi, kwa sababu tulisema kimbia na daktari, maana yake kunakuwa na daktari na watu ambao huwa anawahudumia wanakuja kukimbia naye. Ndio maana hasa ya kusema kimbia na daktari. Na kwanza tunapongeza na haya mageuzi ambayo serikali inafanya, na hasa kwenye hii kitu tunaita medical tourism. Maana yake ni kwamba unaboresha huduma za afya, unawavutia watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi wanakuja kupata huduma. Kwa hiyo sisi kama chama cha madaktari tunapongeza hizo juhudi, lakini tunafikiri kwamba kuwekwe pesa zaidi, kuwe na budget zaidi ya kuwasomesha madaktari.
Wengi zaidi. Kwa hiyo tuwe na uwanja mpana zaidi wa madaktari bobezi ambao wanasaidiwa, wanasomeshwa na serikali, waitumikie nchi. Mwisho wa siku tuwe na hapa iwe ni tourism hub, yani watu watoke mbali mbali kutoka nchi mbalimbali waje kwetu, waje watibiwe na afya zao ziimarike za ndani na watu wa nje. Na nashukuru kwa swali, na nafikiri ndo msingi wa sisi kuandaa hii marathon yetu kwamba unaona ile trend, yani ukilinganisha idadi ya wagonjwa ambao wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kwa miaka 5 nyuma na leo, unaona ile graph inapanda kwenda juu. Sasa nini cha kufanya? Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tuweke nguvu nyingi sana kwenye kinga. Moja ya kinga ni kufanya mazoezi. Ufanyaji wa mazoezi umethibitika duniani kote pasipo shaka kwamba unasaidia mtu kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Sasa hiyo ni package. Ufanyaji wa mazoezi, chakula bora na kuwa na uzito unaolingana na kimo. Yes. Uzito unaoendana na kimo. Yeah. Hiki tulichokifanya leo ni kama mbegu tumepandikiza kwa wananchi. Watu tunaamini kwamba sasa baada ya kutoka hapa, baada ya kuwa tumeshawaonyesha, hii mbegu sasa inaenda kuota. Wananchi watafanya mazoezi katika programu tofauti tofauti kila mara, na watakuwa na ile mabadiliko ya tabia, wataanza kutafuta huduma ya afya popote pale wanapojisikia kwamba afya zao zimelegalega kidogo. Watakutana na madaktari, watawahudumia, na mwisho wa siku wataibuliwa mapema. Kama wana changamoto wataweza kuibuliwa mapema, watapata huduma na watajikinga kuja kuwa na tunasema complications za magonjwa ambayo yanaweza kuwa picked mapema sana. Kwa fani ambazo tayari zinatolewa humu ndani, hakuna haja ya kuwapeleka Watanzania nje. Lakini kuna fani ambazo tunajua vyuo vyetu vya ndani havitoi. Hao sasa serikali ingewekeza huko ikapeleka wataalamu wakapata huo ujuzi huko, wakirudi huku watakuwa mbegu, watakuja kuwafundisha Watanzania, mitaala itaanzishwa hapa kwetu, na kutakuwa tena baada ya muda hamna haja ya wataalamu hao kwenda kusomea nje, kama ambavyo tulianza mwanzoni tulikuwa tunapeleka wataalamu nje, lakini sasa hivi unaona asilimia kubwa ya madaktari wanakuwa trained hapa hapa. Of course kama ni kwenda nje labda kwa ajili ya exposure, ni kwa ajili ya kipindi kifupi, lakini ile training na hasa practical kwa wagonjwa wanaipata hapa hapa kwa nchini, kwa Watanzania wenzetu. Na kwanza imepunguza kwa kweli rufaa za kwenda nje, wagonjwa kupelekwa nje, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanaenda kukifata huko nje kwa maana ya matibabu sasa kinaweza kikapatikana kwetu hapa. Kwa takwimu ambazo naibu waziri amezitoa, unaweza kuona tumefanikiwa by 95, 97%. Kwa tumefanikiwa kwa lengo hili, lakini mimi ningetamani tufikie 100%, yani kwamba kusiwepo na mgonjwa wa kwenda kutafuta matibabu nje. Oh, labda kwa kuzitaja fani gani ambazo labda wataalamu inabidi waende nje sio rahisi sana kwa sasa hivi. Lakini tunafahamu kuna fani ambazo vyuo vyetu vya ndani bado havijaanza kutoa, na kama vinatoa basi vina collaborate, yani kunakuwa na kuna kipindi cha masomo hapa, lakini kuna wakati ambapo daktari huyu atabidi akafanye rotation nje, ambapo anaenda kukaa kwa kipindi fulani, of course kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu wenzetu wameendelea kwenye huduma za afya. Kwa hiyo anaenda kujifunza ile knowledge anayoipata kule, anahama nayo sasa, anakuja nayo huku, anakuja kuleta mafanikio makubwa kabisa kwa Watanzania.
Ni upande upi sasa huo? Ni upande upi?
Particularly kusema eneo fulani, maybe kwa sasa hivi inaweza kuwa ngumu kidogo. Yes, kwa maana ya lakini broadly unazungumza sasa hivi tunazungumzia magonjwa ya moyo, nafikiri hamna haja ya kwenda kusoma nje tena. Ni hapa hapa unapata. Tunazungumzia magonjwa ya mifupa, tunazungumzia magonjwa ya damu, tunazungumzia tiba za watu wenye saratani. Hivi vyote tunaweza tukavifanya hapa. Lakini tunapandikiza mpaka uroto kwenye mifupa. Tunafanya cochlear implant watu wenye matatizo ya masikio. Sasa haya yote hawahitaji kwenda nje, wanapata huduma hapa hapa. Sasa mengine ambayo maybe yanahitaji utaalamu zaidi, bado tunaruhusiwa kwenda kupata hiyo exposure nje, tutaileta hiyo elimu huko kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania.